Leo ni Septemba 26. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Cosma na Damiano wafiadini. Cosma na Damiano walizaliwa karne ya tatu. Inasemekana kuwa walikuwa ndugu wa tumbo moja na tena mapacha, na kwa asili walitoka Arabia. Walijifunza udaktari ili wapate ruhusa ya kuingia katika nyumba za wapagani na kuwaongoa kuwa Wakristo. Walifanya kazi kama wataalamu wa afya katika bandari ya Aigai kule Silisia nchini Uturuki. Waliwaponya wagonjwa bila kudai malipo yoyote kwa zile dawa ambazo walizitoa. Kwa sababu hiyo, watu waliwaita watakatifu wasiopenda fedha. Katika kazi yao walilenga kuokoa roho za wagonjwa. Walilenga pia kuponya magonjwa yao na kuonesha mfano wa maisha matakatifu, na kwa jinsi hii waliweza kuwafanya wapagani ambao ni wengi kuongoka na kuwa Wakristo. Madhulumu ya Wakristo yalipoanza chini ya uongozi wa Kaisari Dioklesio mwaka 303, Cosma na Damiano walikamatwa mara moja na kutupwa gerezani. Huko waliteswa sana na mwishowe kuuawa kwa kukatwa kichwa kila mmoja. Umaarufu wao ulienea popote katika bara la Ulaya, na makanisa mengi yaliwekwa chini ya ulinzi wao kwa heshima yao kutokana na walichokifanya. Majina yao yamewekwa katika litania ya watakatifu, na walikuwa watakatifu wa mwisho kuongezwa katika sala ya Ekaristi ya kwanza. Familia mashuhuri ya Medici ya Florence imewachukua kama wasimamizi wao, na vile vile bandari nyingi Ulaya zimewachukua kuwa wasimamizi wao katika huduma wanazozitoa. Watu walianza kuwaheshimu wakifanya ibada katika makaburi yao tangu karne ya 5 katika nchi ya Syria, ambako kanisa kubwa lilijengwa kule kwa heshima yao. Ibada ya Cosma na Damiano ilienea kutoka Syria hadi Roma na halafu ikaenea katika kanisa lote ulimwenguni. Cosma na Damiano wanaheshimiwa na kuenziwa kama watakatifu, wasimamizi wa madaktari wote. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 26, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Cosma na Damiano wafia dini. Watakatifu Cosma na Damiano wafia dini, mtuombee.